Maanisha hivi, nikishamaliza hatua tatu sitegemei kurudi hatua mbili nyuma. Lakini siku hizi Mungu atusaidie sana Wakristo, tumekuwa kwamba tunapiga hatua tatu, hatua 10 nyuma. Kwa sababu gani? Tumeshindwa kuzingatia kile ambacho kimetufikisha pale. Mwingine alikuwa anaamka usiku kuomba. Alifika alipofika kwa sababu alikuwa anaomba maombi ya usiku. Saa 7, saa 8, saa 9. Anafanya anaamka naomba. Ndio nguvu yake iliyompusha afike pale alipofika. Mwingine alikuwa na utaratibu wa kuhudhuria ibada za katikati ya wiki zikamjenga kihekima na kimaarifa. Alafu mwisho wa siku mtu huyu akaweza kupambanua mambo kama inavyotakiwa kupambanua. Watu wakamsoma wakamwelewa kuona huyu anafaa kuwa katika eneo hili husika, ambapo hapo ndipo alipoanza kuinuliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tunapokuwa tunashindwa kama Wakristo kuelewa ni nguvu gani iliyotupush pale, tusiseme tu ni Mungu, ni kipi ulikifanya kikakuweka pale. Haleluya.
Amen.
Ni kipi? Tukitambua hicho, ukakishikilia hicho, ni ngumu sana, huwezi kuanguka, huwezi kujisahau. Sasa nimesoma hili andiko kwa makusudi. Mara ya mwisho hapa nakumbuka tuliongelea habari ya madhabahu, lakini nilijaribu kumuuliza Mungu na nimekuwa nikifuatilia sana kuhusiana na habari ya madhabahu. Ni deep sana kuliko watu wanavyofikiria sana, kwa sababu madhabahu ni lango, ni nguvu. Si, yani ni hivi, madhabahu yenyewe inachofanya inaruhusu ulimwengu wa roho kuathiri ulimwengu wa mwili. Yaani ule ulimwengu wangu wa mwili utawaliwe na ulimwengu wa roho. Maanake ninapokuwa nafanya ibada, maanake naruhusu ulimwengu wa roho uingilie katika ulimwengu wa mwili. Ndipo mimi sasa mtu wa mwilini nafanyika mtu wa rohoni na kubadilika. Haleluya. Sasa watu tufahamu kitu kimoja. Tunafikiri madhabahu ni kama jengo au ni kitu fulani au ni, lakini madhabahu ni lango. Haleluya. Ni lango. Hapa tupo kwenye lango. Lakini nimetumia mlango, lakini kwa mtu ambaye yuko mwilini anaweza kafikiri ni mlango kama ule pale. Lakini sivyo. Maana yake nini? Ni kama gate pass. Ruhusa. Maana yake unaruhusu Mungu akusaidie. Unaruhusu mbingu ikusaidie. Tunaposomea huwa nawaambiaga watu, lugha zetu za kibinadamu haziwezi kufasiri ulimwengu wa roho. Ni ngumu. Mambo ya rohoni kuyafasiri kwa lugha ya kueleweka, Kiingereza, Kiswahili, kinini kinini, haiwezekani. Ndio maana inafika wakati tunakuwa tunanena kwa lugha, kwa sababu ile changamoto yako wewe huwezi kuielezea vizuri zaidi ikaeleweka kwenye ulimwengu wa roho na mapepo akaelewa nini unataka zaidi, kwa sababu unaweza ukasema unachokitaka kwa lugha ya Kiswahili, ya Kiingereza nini, lakini ile roho katika ulimwengu wa roho isielewe nini unamaanisha. Lakini unapoingia kwenye lugha nyingine sasa, maana yake inaambatana na hisia, kuugua kusipoweza kutamkika. Maana yake ile kuugua nayo ni sauti, nalo ni neno katika ulimwengu wa roho linafanya kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama Wakristo, neno la Mungu, ili neno la Mungu, nitumie lugha ya kusema andiko, hili ni andiko. Sasa watu wengi tukishasoma hili tunasema kwamba tumefika, ndio tumeelewa. Ni sawasawa nimefika kule barabarani kule, nimeona bango la PHM Uzima Ukonga, nikasoma kwamba PHM Uzima Ukonga ni kilomita 2 mbele. Alafu mimi nikasema nimefika PHM Uzima Ukonga. Kwa watu wengi tunakariri maandiko, tunarudia maandiko, tukifika kwamba ndo tumefika. Lakini ukiwa na andiko na Roho Mtakatifu ndo tunapata kitu tunaita neno, ambalo ndo nguvu, ambalo ndo umefika. Mara nyingi tunafikiri tuna neno, lakini tuna maandiko. Ukiwa na neno ni umefika unapotakiwa kufika. Ukiwa na andiko una njia, una ramani ya kufika unapotakiwa kufika. Mtu ambaye Paulo katika Efeso 6 ile 11 anapozungumza, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika Uwezo wa nguvu zake, maana vita vyetu si juu ya mwili na si ndio? Vita vyetu juu ya falme. Yule anavyozungumza vile, alipambana na majeshi mabaya, alipambana na falme, akakuwekea wewe ambaye hujawahi. Maanake lile andiko litakutaka wakati uingie ndani ya hilo andiko, utembee. Kama ni andiko la taabu, utembee kwenye taabu, uone hilo andiko likitimia kwenye maisha yako. Kama ni furaha, uingie kwenye hilo andiko, utembee, uone hiyo furaha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nirudi mwanzo tulikuwa nakiongelea. Huwa ninaheshimu sana kufanya kile kitu ambacho ninajua kimenifikisha mahali fulani. Ndio maana mimi naweza nikasema kwamba hichi ni kitu mojawapo ambacho kimenisaidia nisichoke na wala nisiwaze kuacha wala kurudi nyuma, kwa sababu najua inafanya kazi. Haleluya. Najua inafanya kazi. Kuna mwingine leo hayuko hapa kwa sababu kaona haifanyi kazi. Niamini mimi, kaona haifanyi kazi. Huwa wanadamu tuna taratibu wa kufanya kitu ambacho kinafanya kazi. Kwa hiyo yeye amejaribu, ameona akifanya nini? Kazi. Ndio maana anakuja siku nyingine, siku nyingine aje. Haleluya. Lakini siku akifanya, akiona matokeo ya kile kitu, haachi kuja. Mimi huwezi kuniambia kwa nini Jumapili uje kanisani. Mtumishi jana amefundisha kitu ambacho ni cha ajabu mno. Wangapi tuna ujasiri wa kusema, kumwambia bosi Jumatano, sasa hivi ni Jumanne, sasa hivi ni saa 10:30. Naambia bosi saa 10:30 nina ibada. Natakiwa nitoke saa 8 niwahi ibadani, nitakuja kesho. Nani ana ujasiri huo? Kwa hiyo utaweza ukajipima pale, utakuta kwamba mtu hujafa. Hujafa. Yaani wewe ni una, yaani wewe ni hai, yaani wewe upo, yaani bado hujafa. Haleluya. Ndio maana ukiweza kupambanua kitu kama hicho, ndio utagundua alichokifanya Daniel sio kitu kirahisi. Wewe, mimi na wewe hata moto hatujawekewa. Hatujawekewa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kusua kwetu ni kwa sababu hatujafika kwenye neno, na Mungu anasema hilo neno li karibu na wewe, sio andiko, neno. Maana lile neno ukiwa nalo lazima likupush, lazima likusukume, lazima lidai matokeo. Ndiyo kanuni ya neno. Kwa hiyo mtu aweze akaniambia mimi ana imani alafu hana neno. Mtu aweze akaniambia ana neno alafu hatendi neno ambacho inataka. Ukiwa na neno lazima utafanya neno inachotaka. Kwa hiyo tunachanganya. Kwa hiyo nina andiko, ninasema nina neno. Kwa sababu ninalikumbuka mtu akinishtua hivi nalikumbuka kwa upesi. Na kwa sababu kwenye maombi pia huwa nalitumia sana. Lakini ile neno likishakuwa pumzi hai ndani yako linakukereketa. Linakukereketa. Itafika saa 8 moto utawaka. Sema kwa nini siende ibadani? Hivi haiwezekani kweli bosi akaniambia. Na wengine hatujawahi kujaribu. Mwambie bosi, hatujawahi. Kwa sababu nahisi hapa naweza nikapunguza hata mshahara. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Wakristo wengi tupo kwenye eneo la kujua maandiko mengi, lakini neno hatuna. Sasa lile neno tungekuwepo nalo, maajabu ya Mungu, lile neno likiwepo, utathubutu, na ukithubutu, yule naye anayekusikiliza naye ataitikia mwito wa lile neno ndani yako. Lazima aitikie mwito wa lile neno. Kwa ule wakati ukifika, lile neno linakupush, linakupa ujasiri, linakupa kutenda. Isaya anasemaje? Bwana ameniandaa. Anasema nimepigana na wewe lakini sijashinda. Nilisema sitahubiri tena kwa watu hao wenye shingo ngumu. Alisema nitaacha. Lakini anasema neno lako ni kama moto mifupani mwangu, siwezi kuacha. Bwana asifiwe.
Amina.
Huyu ni mtu aliyepigwa, akafungwa, akaenda. Kuna wakati mpaka akahubiri uchi Isaya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji neno. Na maandiko yanasema lipo karibu na sisi.
Kwa lile neno liko karibu na wewe, maana lipo katika kinywa chako. Kwa tunasema kwamba mara nyingi tunahubiri tunasema kwamba rema ni neno unalitamka, si ndio? Unaweza ukatamka na lisiwe rema, kwa sababu rema lazima lije na uvuvio wa Roho Mtakatifu moja kwa moja, ambapo unasema na mtu, yule mtu akusikie wewe, anasikia sauti nyingine ndani. Yanaposema naye, sauti yako inapoingia kwenye masikio yake, kwenye roho yake asikii sauti yako, anasikia sauti nyingine. Sasa pale ndio umepush rema, umetoa rema, ndio lile neno sasa ndio linamponya yule mtu. Haleluya, ndio linamponya yule mtu. Kwa hiyo madhabahu inaweza ikawa ni kinywa chako, inaweza ikawa ni mikono yako, inaweza ikawa ni miguu yako. Tuchukue mfano wa Daudi, mikono yake, uwezo wa kupiga vinanda ilikuwa ni mfano wa madhabahu, kwa sababu ilikuwa kule kupiga kwake ilikuwa inaruhusu ulimwengu wa roho kuingia katika kazi. Haleluya. Kwa hiyo mtu anayefanya vita za madhabahu, kama madhabahu yako wewe haina nguvu kuishinda ile madhabahu nyingine, huwezi kushinda, kwa sababu madhabahu inashindwa mbele ya madhabahu nyingine ambayo ina nguvu zaidi ya ile madhabahu nyingine. Bwana asifiwe.
Amena.
Ndio kanuni ya ulimwengu wa roho. Ndio kanuni ya ulimwengu wa roho. Na tunapozungumzia ulimwengu wa roho, Daudi anasema kwamba neno lako ni taa imulikao miguu yangu. Hii inabidi ikupe tafsiri. Neno la Mungu linatumika katika ulimwengu wa roho siku zote. Daudi anajaribu kukuambia kwamba ulimwengu wa roho kuna giza, ambapo giza hili, ili wewe uweze kuwa salama, unahitaji neno la Mungu ambalo ni nuru. Sasa tunaposema kwamba vinavyoonekana vimetokana na visivyoonekana, maanake ulimwengu uliumbwa kwa neno la Kristo. Maanake ulimwengu uliumbwa kwa kitu ambacho hakishikiki hivi. Katika mwili hakishikiki, katika roho kinashikika. Maandiko yanasema neno likafanyika mwili. Unajua tunasema kwamba hii nyumba imejengwa na matofali, si ndio? Maana yake ni kitu cha kushikika. Sawa. Kama dunia hii tunasema inaelea, haiwezi tu kuelea hivi, kitu kinachoishikilia lazima nacho ndio kina kitu cha kushikika hivi katika ulimwengu wa roho. Lakini Bwana asifiwe. Nataka kumaanisha nini? Ni hivi, ulimwengu wa roho wenyewe unaitikia lile neno la Mungu katika kinywa chetu. Haleluya.
Amen.
Katika kinywa chetu. Kwa hiyo lile neno unalitamka mimi ndio linafanya ulimwengu wangu mimi wa roho uwe vile ambavyo Mungu amekusudia na mimi nataka iwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa adui anaposhambulia maisha ya mtu fulani, anamtengenezea aina tofauti ya ulimwengu wa roho kwa maneno yake. Sasa na mimi nikija kwa lile neno la Kristo katika kinywa changu, ninatengeneza ulimwengu wa roho wa kwangu, ambapo natumia neno ambalo lina uwezo zaidi ya lile ambalo adui amelitamka. Kwa hiyo tunaposema kwamba kuvunja madhabahu ni zaidi ya kusema kwamba ninavunja, ni kutamka neno lenye mamlaka na nguvu zaidi ya neno lingine. Biblia inasema ni katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 3, na ile giza likiweza ile nini? Nuru. Ukija Mwanzo 1 anasemaje? Mungu anasema na iwe nuru. Hakusema kwamba na kung'oa shetani na kuvunja, alisema na iwe. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tukijaa neno likatuvuvia kwa wingi ndani yetu, itafika wakati ni kama Petro. Petro alikuwa akipita, pepo zinatoka kwa sababu alikuwa anasema pepo itoke, linatoka. Hatujawahi kuona ibada zingine inaendelea, mchungaji anahubiri, pepo analipuka. Kuna mtu anasema pepo toka. Kwa nini? Ulimwengu wa roho muda ule umejaa, umeshinikizwa, umejaa neno la Mungu, nuru imejaa katika lile eneo. Kwa lile neno linalazimisha lile giza likimbie. Kwa hiyo saa nyingine kuna maneno tunarudia rudia mara nyingi, kwa sababu ulimwengu wetu wa roho hauna nuru ya kutosha kuweza kulipush lile giza nje. Hii taa hapa haijaweza kusukuma lile giza kule nje, limesukuma giza la hapa peke yake. Haleluya. La hapa pale kuna giza. Sasa unaliona giza lile kule.
Lakini tungekuwa labda zile taa za uwanja wa Taifa zile yamkini kidogo. Haleluya. Kwa hiyo ulimwengu wa roho sasa hivi ukiingia roho ni sahihi.
Amen.
Ulimwengu wa roho unachukua umbo wa yani ulimwengu wa roho unachukua umbo. Muombe Mungu vitu ambavyo wewe unahisi hawezi kufanya. Unajua kuna vitu. Akasema inabidi ifike wakati tusimwombe Mungu tu vitu ambavyo sisi tunahisi Mungu anaweza kufanya. Jaribu pia kumuomba Mungu vitu ambavyo unahisi hawezi kufanya. Alafu ndipo Mungu anakushangaza. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu lipo karibu yetu, linaweza kufanya chochote. Linaweza kuumba chochote. Na ulimwengu wa roho ni kama karatasi nyeupe. Inasubiria iandikwe na inatengeneza mazingira sawa sawa na kile kilichoandikwa pale. Amina, watumishi wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo ulimwengu wangu wa roho ninapokuwa siachilii maneno ya kutengeneza yale vile ninavyotaka, uwe na hakika kuna mwingine atakusaidia kutengeneza hiyo inavyotakiwa. Ndio maana tuko hapa, haijalishi kwamba tuko watatu, tuko wawili. Hii siku tukisema tusifanye chochote katika kurasa ya leo, maana kurasa ya leo mtu mwingine angeingia angeandika wino tofauti. Jumanne watu wasielewe, Ijumaa watu wasiokoke, Jumapili watu wasitoke, wagonjwa wasipone. Kurasa ni kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho wenyewe ni kama kitabu cheupe, kila siku inasubiria iandikwe kitu kipya kwa yale maneno ya kinywa. Haleluya.
Amen.
Kwa maandiko katika Warumi hii 10 tumesoma, tunaona kabisa kwa maneno ya Kristo lipo karibu yetu kwenye kinywa. Kwa hiyo hii anamaanisha ni Yeremia aliambiwa maneno yangu nimeweka katika kinywa chako. Kwa hiyo ninaposimama kuzungumza, uwe na uhakika ni Mungu anayezungumza. Na kwa kadri unapokuwa unazungumza, kwa kadri unapozidi kuwa unazungumza, na wewe unapokuwa unazidi kuona matokeo, ndivyo na wewe unapozidi kwenda mbele. Yaani usikubali kufanya kitu ambacho hakina matokeo, utachoka. Hakikisha unachokifanya unaona matokeo ili uweze kuendelea mbele. Haleluya.
Amen.
Yeah. Baada ya kusema hayo,